Za kupata update na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakitokea kupitia mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni simple tu, dondoka Longa TV kuweza kusubscribe, kuwa karibu na matukio na mahojiano mbalimbali kutoka kwa watu ambao wanafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, the baddest presenter in town. So leo tumepata bless ya kukutana mmoja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, afahamika kama Susan Bernard. Lakini bwana, mimi namfahamu kama Suri Baby. Inakuwaje?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Yeah.
Kitambo sana tunamuona Suzy akiwa katika masuala ya kimichezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi wewe mpaka ukaweza kujiunga katika masuala kama haya?
Mi napenda mpira. Kama unakumbuka ilianza kutrend video yangu nikiwa nashangilia Simba kwa sababu mimi ni mwana Simba OG kabisa. Ikaanza kutrend hiyo video. Mimi nilikuwa naangalia mpira muda mrefu na hata ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram most of the time nilikuwaga kipindi World Cup wanacheza. Nilikuwaga nafuatilia, niliweza kufuatilia kuanzia World Cup imeanza mpaka imeisha. You understand? Na nilisema Ufaransa atashinda na kweli wakashinda. So mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda mpira muda mrefu. Sema tu ni kwamba labda nilikuwa sijaweka wazi au watu wengi walikuwa hawajajua kwamba Suzy anapenda mpira kiasi gani, but the real ni kwamba mi napenda sana mpira.
Imekuwa ni jambo sana la ajabu kwa Tanzania kumuona mtoto wa kike akiwa katika masuala ya mpira wa miguu. Ni kitu gani hasa ambacho kilikushawishi for the first time mpaka ukaamua kuingia katika masuala kama hayo?
Kitu kama unakipenda always lazima utakuwa unakifuatilia, lazima utakuwa unataka ujue kila ambacho kinaendelea, umeelewa? Na mimi kuwa kati ya wahamasishaji wa timu ya Taifa Stars, kiukweli I'm humbled. Nasemea msemo wa Lemoses, nashukuru na najisikia faraja kwa sababu hii ni chance, sio kila mtu anaweza akapata chance kama hii, umeelewa? So I'm proud of it na nashukuru sana na naamini kabisa Tanzania wanaamini kwamba haikuwa bahati mbaya mimi kuwa katika timu ya uhamasishaji.
Mchezo ambao tumeweza kucheza na Burundi kuwania kufuzu tiketi ya makundi, kuwania kufuzu mchezo wa kombe la dunia Qatar kule mwaka 2022.
Okay.
Tumeona wasanii wengi wakitumia mitandao ya kijamii kuposti na kuhamasisha watu kuweza kujaa katika uwanja ili kuweza kufanya vizuri.
Okay.
Suzy Baby ametumia nafasi gani kupitia mitandao yake ya kijamii kuhamasisha mpaka tukaona nyomi katika uwanja wa Taifa?
Kwanza mimi nilianza na kurecord video, nilirecord video ya kuhamasisha watu, lakini pia kwenye page yangu pia mimi na Bongozozo, kama unamfahamu Bongozozo, tumekuwa tukitaniana mara nyingi kuhusiana na Taifa Stars kwamba watashinda ngapi ngapi. Mimi nilisema watashinda 2-0, yeye akasema watashinda 4, umeelewa? Lakini kwa bahati mbaya tukaelekea na dau kabisa, umeelewa? Lakini kwa bahati mbaya ikawa beyond that, umeelewa? So mimi kitu ambacho nakifanya zaidi ni kwa kutumia page yangu ya Instagram Susan Bernard TZ kuhamasisha watu ili wafike uwanjani. Na siku ile kiukweli mimi nilifurahi sana kukuta uwanja umejaa kiasi kile, kwa sababu tumeshazoea timu ya Taifa Stars ikiwa inacheza watu walikuwa hawaji wengi uwanjani, umeelewa? So timu baada ya kucheza juzi tumeona kwamba kuna mwamko mkubwa wa Tanzania, especially hata wanawake wamekuwa wamejituma sana. Mimi kuna mama mwingine nilikuwa naona wako na watoto wadogo, lakini mtu ame take time ameenda pale, ameenda kuangalia mpira. So I was like, oh my God, this is so big.
Baada ya kufika katika uwanja wa Taifa mpaka dakika 90 ya mchezo unatamatika, mchezo ulikuwa ni sare ya bao 1-1.
Sure.
Unadhani kitu gani ambacho kilipelekea mpaka dakika 90 tusiweze kuondoka na ushindi tukiwa katika uwanja wa nyumbani?
Pale kama ulikuwa unaangalia mpira vizuri, tulikuwa tunashindwa kufunga. Mpira unaenda kabisa lakini tunashindwa kuingiza. Umeelewa? Kwa finishing ilikuwa kidogo, ilikuwa ina mushkeli, lakini naamini hilo tatizo tayari kocha atakuwa ameshalifanyia kazi na wachezaji pia watakuwa wamefanyia kazi, lakini pia naweza nikasema timu ya Burundi pia ni timu nzuri. Umeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka tumepewa zile dakika za nyongeza, lakini bado mambo yakawa tight mpaka tukafikia kwenye hatua ya penalty, umeelewa? Kwa hiyo timu ya Burundi ni timu nzuri, lakini kwa vile vichache vichache, yale makosa madogo madogo ambayo yalionekana kwenye timu yetu ya Taifa Stars, naamini kabisa kocha ameona, na uzuri wa kocha huyu hapa anasikiliza, unaelewa, anasikiliza maoni ya wadau mbalimbali ambao wanamtumia kwamba bana, kuna hiki badilisha, kuna hiki badilisha. So kama anasikiliza, naamini kabisa 100% atafanyia kazi, na tutakapoenda kucheza Sudan mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Baada ya kutazama mchezo, unadhani kwamba ni mchezaji gani wa timu ya Taifa ambaye ameweza kuperform vizuri katika mchezo ule?
Mimi kwa kweli wachezaji wote walikuwa wanajitahidi kucheza vizuri, lakini mtu ambaye alitisha kabisa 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 ni Juma Kaseja. Unajua Juma Kaseja angeshindwa ku nani zile penalty, mwisho wa siku tungejikuta sasa hivi tunalia. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi shout sana kwake Juma Kaseja kiukweli. Yule ndio kwangu alikuwa man of the match, japokuwa ni keeper but he was man of the match.
Baada ya kutumia muda mrefu kuisapoti, kutoa hamasa kupitia mitandao ya kijamii, unadhani ni sapoti gani ambayo mnapewa na Shirikisho la Soka Tanzania?
No, unajua kuna kitu kimoja ambacho watu inabidi wakijue, si tulipwi, si tunafanya kutoka moyoni mwetu, umeelewa? Napenda football, napenda nchi yangu Tanzania, so I have to support it. Umeelewa? Lazima ni support. Kwa hiyo TFF wanatupa ushirikiano kama hivyo, tunakuwa tunafanya press wote, wanatupa ushirikiano wa kutosha vizuri kabisa, tunakuwa wote uwanjani tunahamasisha vizuri, umeelewa? Hiyo ndio support ambao wanatupa, umeelewa? Lakini watu wasije wakakaa huko wakaanza kusema kwamba oh, labda mnalipwa hivi na hivi. No man, tunafanya hivi vitu kutoka moyoni, yani we love our team, we love our country, so it's from our heart.
Baada ya kuvuka hatua inayofuata, unadhani kwamba sapoti ya wasanii na watu mbalimbali itaishia hapa ama tutaiwekeza katika hatua ya makundi?
Nachopenda kusema tuendelee kusupport, tuendelee kusupport na wasanii na watu maarufu, waandishi wa habari wasichoke. Unajua Taifa Stars inavyoenda nje inafanya vizuri pale, ile ni tunajivunia kama taifa, umeelewa? Taifa Stars ndio timu ambayo inatuwakilisha sehemu tofauti tofauti, umeelewa? Wao ndio wawakilishi wetu kama nchi. Kwa hiyo Taifa Stars wanavyocheza vizuri inakuwa ni kitu kizuri zaidi. So tusichoke kwa support. Mimi naendelea kulia na kina dada, kina mama waendelee kusupport. Tumeona juzi wamefanya vizuri, wamefika uwanjani. So watu wasiache na wala watu wasikate tamaa. Hii ni timu yetu, we need to support them. Wasanii wa kike, yani wasanii wa kike please. Tusiwe ni wawili watatu tu tunafika uwanjani. No, Harmonize juzi kafanya kitu kizuri, umeelewa? So akina Nandy, kuna kina Maua Sama, kina Ruby, wasanii ni wengi, kina Lulu Diva, umeelewa? Amber Lulu, Gigi, wasanii ni wengi ambao wanaweza wakaja pale wakashangilia, then kila kitu kikawa fresh.
Upo katika tasnia ya burudani, unadhani kitu gani ambacho kinapelekea baadhi ya wasanii wakubwa kushindwa kuonekana katika matukio muhimu ya kitaifa kama haya hapa?
I can't say much about it because sinaweza nikasema saa nyingine ni ubusy au mtu kuwa na mambo mengi. I don't know, like I think wanatakiwa tu kupewa motisha. Yeah, ni hicho tu na watu kupenda. Unajua ukiwa mzalendo bana, unapenda nchi yako. Kusupport vitu kama hivi ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Mtu asitaki tu kusapotiana ba kama alivyosema Steve Nyerere, kusapotiana kwenye bata. Ile pale ni bata. Unajua unavyoenda pale unashangilia, kuna vitu unaongeza. Kwanza unakuwa unajiengage na mashabiki zako, kitu ambacho ni kizuri. Mashabiki wakijua mtu fulani anaenda uwanjani, wanafika, wanakuona and inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo unakuwa umeleta ushirikiano mzuri na mashabiki zako.
Kwa mtu ambaye anasema kwamba kufuatilia mpira ya kibongo huwezi kupata burudani ambayo inatolewa na wachezaji, ni bora uwekeze akili kufuatilia mipira kutoka nje ya nchi. Unadhani kuna ukweli kwamba mpira ya kibongo hakuna burudani ambayo inapatikana?
No, kuna burudani ya kutosha kiukweli. Mimi nimefika Taifa pale mara nyingi, lakini kila nikifika sijai kutoka eti nimesikitika, na bahati nzuri kila nikifika lazima tunafunga, yani umeelewa? Sijai kutoka pale nikatoka nalia, oh my God, hivi na hivi. Like at the end of the day pale ni burudani, na waendelee tu kuja, tuendelee kusupport timu yetu.
Tukiwa tunamalizia malizia, ningependa kufahamu sasa feeling yako for the first time unaona Simba inatolewa katika hatua ya awali katika kombe la klabu bingwa Afrika. Ilikuwaje na ulikuwa maeneo gani na unapata issue kama hizo hapo?
I swear that day nilikuwa site, lakini nakumbuka nilienda kwenye kibanda nikawa naangalia mpira, umeelewa? Baada ya kuona tumetoka, machozi yalinitiririka titi titi. Niliumia kiasi kwamba nikasema oh my God, what are we going to do? Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ule ni mpira, umeelewa? Kuna kupata, kuna kukosa. The end of the day you have to accept vyote viwili vinavyokuja. So mi naamini Simba ni timu nzuri, naamini 100% Simba ni timu nzuri. Tuna wachezaji wazuri sana ambao wana uzoefu wa kutosha na kila siku wanatuonyesha vitu vipya uwanjani. So ilikuwa ni bahati mbaya. Timu wana Simba tusikate tamaa, tukasema kwamba kwa sababu wameshindwa ndo tukate tamaa na nini na nini. No.
Baada ya Juma Kaseja kuonesha mchezo mzuri, unadhani ipi nafasi ya Aishi Manula?
Yuko vizuri kwenye penalty toka zamani. Umeelewa? Hata Aishi Manula yuko vizuri, lakini it is what it is, man. Ishatokea. Hatuwezi kuanza kufanya competition na nini. Ile ilikuwa ni nafasi ya Kaseja kwa siku ile. Amefanya vizuri na ndio imetokea hivyo, so sioni kama kuna haja ya kufanya competition.
Kwa mtu ambaye anakutazama kupitia Longa TV, ni maneno gani ambayo ungependa kumwambia?
Nampenda sana, asante kwa support. Nimekaa kimya sana kwenye social media muda mrefu, but I'll be right back. So vitu vingi vizuri vinakuja, Talk to Suzy, kila kitu. Watu wanatamani niwape tips, wanaume wa dawa na kula chipsi, wanatamani wajue ni jinsi gani ya kupata nguvu za kiume ukifika kitandani, so mwanamke anakuchukulia poa. So everything vitakuwa kwenye Talk to Suzy. You guys, kuweni tu patient kidogo, so mambo mazuri yanakuja. Alright?
Hiyo hii hapo inaitwa Longa TV, unaweza kuipata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, one of the best presenter in town. Lakini pia unaipata Longa TV kupitia Instagram account Longa TV. Leo bana alikuwa na mmoja kati ya mwanadada ambaye anafanya fresh, lakini pia alikuwa katika kamati ya Taifa Stars Ishinde, yani Taifa Stars supporter. Tumeona mchango wao, Taifa Stars imeweza kufanya vizuri, tumevuka hatua inayofuata. Until next time, sina la ziada.